Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wa Mungu. Nipende kukaribisha kwenye mfululizo wa audio chache ambazo zinakwenda kumzungumza mtu mmoja anaitwa Esau. Tukienda kuziangalia sababu zilizopelekea yeye kupoteza haki ya mzaliwa wa kwanza. Na nimependa kuzizungumza hizi kutokana na kwamba tulio wengi tuliozaliwa na wazazi wetu nyumbani, jinsi ambavyo tunaishi ni vile vile kama jinsi ambavyo Esau aliishi, na ikapelekea sasa akapoteza ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo tutakuwepo na audio kadhaa ambazo zitakwenda kuhitimisha kwa kumtazama Esau. Tukitazama kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 tuanzie mstari wa 22 mpaka 23. Tutazungumza hapo. Biblia inasema hivi: watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Katika mistari hii michache tunaona kwamba Isaka alioa mwanamke anaitwa Rebeka, na kimsingi Rebeka alikuwa tasa, alikuwa hawezi kuzaa. Baadaye Isaka akamwomba Mungu, Mungu akamjalia, akamjibu maombi yake. Rebeka akachukua mimba ya watoto mapacha watoto wawili ndani ya tumbo. Kitu ambacho tunakitazama hapa, kumbe hatima ya mtu iko kwa Mungu toka tumboni mwa mamaye. Anasema hivi, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kitu ambacho nataka tukitazame hapa ni kwamba tusitishwe na mambo ambayo tunakutana nayo duniani. Kwa nini? Kwa sababu hatima ya maisha yetu, ikiwa wewe ni mwinjilisti, ikiwa wewe ni nabii, ikiwa wewe ni mchungaji, umepangwa na Mungu kuwa hivyo toka tumboni mwa mama yako. Cha msingi ni kuishi katika misingi na utaratibu wa kwenda kukifanya kile ambacho uliitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo wanatambulika kwamba kabila moja litakuwa hodari toka tumboni, hawajazaliwa bado. Ni Mungu anazungumza. Pengine ni wewe ambaye unakuwa na wasiwasi na kile ambacho unakifanya. Cha msingi ni kurudi mbele za Mungu na kumuuliza, je, hivi Mungu, wewe ulivyoniumba tumboni mwa mama yangu, uliniumba niweje? Kama jinsi ambavyo Rebeka alikwenda mbele za Mungu kwa sababu watoto wale walikuwa wanashindana tumboni, akawa na sababu ya kwenda mbele za Mungu na kuuliza ni nini kinaendelea huku tumboni. Mungu akamwambia kuna mataifa mawili huku tumboni na watafarakana toka tumboni. Kama jinsi ambavyo tunaona matokeo baadaye, Yakobo na Esau walikuja kufarakana. Esau akamchukia mdogo wake, lakini huko tutafika. So cha msingi ambacho mimi ninapenda kwenye hii sauti namba 1, napenda nikukumbushe ndugu yangu Mkristo ya kwamba kaa chini, zungumza na Mungu, muulize Mungu kwamba Mungu amekuumba wewe kufanya nini. Kama watu wanatambulika kabla hawajazaliwa, yeye anawajua. Je, wewe alikujua kama nani? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia umuombe Mungu au tumuombe Mungu atujalie kuishi kwa kukifanya kile ambacho ametuumbia tukifanye. Tusifanye tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea mbele, zitakuwepo audio kadhaa kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ili kwamba kumtazama huyu ndugu yetu na mtoto wa Isaka aliyepoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu kadhaa ambazo tutakwenda kuziangalia. Kwa hiyo kwenye sauti ya kwanza nimependa kukukumbusha hayo. Tuishi Kama jinsi ambavyo Mungu anapenda na kama jinsi ambavyo Mungu ametuumba tufanye kile ambacho amekusudia yeye tufanye.